Asante sana.
Umetutania hapo, umetuchanganya. Nikajua semaji ndo linaondoka na liko sasa hivi.
Anaondokaje na kuacha Latifa?
Da, nusu nilie. Umeona hapa nilivyoinama? Nipagaa.
Au niondoke ulie kidogo?
Ah ah,
Nilikuwa nashtua.
umeshtua.
Maswali tafadhali.
Hongera kwa ushindi. Yamefungwa magoli mengi sana leo hii, lakini kwanza tuanze na performance ya klabu ya Simba, namna ambavyo umeishuhudia ukiondoka na alama zote tatu.
Ya, kusema kweli we are very happy today kwa aina ya ushindi ambao tumeipata. Ushindi wa magoli matatu, alama tatu. Sisi Simba Sports Club tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wamefanya kazi iliyotukuka na hatimaye wametusaidia kupata na kuweka heshima mjini kwa kufunga magoli matatu safi kabisa na kuchukua alama zetu tatu. Inawezekana kuna mtu akabeza ushindi huu kwa sababu Fountain alionekana kama ni mfu anayetembea, lakini kwenye football timu ikiwa na changamoto kama hizo huwa inacheza kwa umakini sana. Hii leo Fountain Gate pamoja na changamoto zao zote, lakini wale wale wachache waliokuwepo, kila mmoja amecheza kwa 100%, yani ame give it all, ametoa kila alichokuwa nacho, na hapo ikapelekea mechi kuwa ngumu, na wao hawakuwa na kazi kubwa leo zaidi ya kulinda tu heshima yao, tusiwafanye vibaya sana. Kwa hiyo yes, wamefanikiwa kwa sababu pengine ungetegemea kufungwa magoli mengi zaidi, lakini football haiko hivyo, na wao walikuwa na mpango kazi wao wa kuzuia, imewasaidia.
Na wanasema umefanikiwa kwa asilimia.
Sisi magoli matatu ambayo tumewafunga tunafurahi sana na tunajivunia sana kazi kubwa ambayo vijana wetu wamefanya, na magoli yale matatu ukiangalia goli moja baada ya jingine lina maana kubwa sana kwa upande wetu. Kwanza, goli la kwanza la Rushine De Reuck limetufurahisha sana kwa sababu limetukumbusha msimu uliopita. Msimu uliopita kwenye mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC dhidi ya hawa hawa Fountain Gate, aliyefunga goli la kwanza msimu uliopita ni Shema Lonfon ambaye alikuwa ni beki wetu namba 5. Mwaka huu ni vivyo hivyo, aliyefunga goli la kwanza la Simba Sports Club ni Rushine De Reuck. Ni jambo la kufurahisha kuona mabeki wetu wakati wana uwezo pia wa kufunga. Hii ni faraja kubwa kwamba Rushine ukiachilia mbali kazi kubwa ya kuweza kuzuia, lakini tunaposhambulia namba ya washambuliaji inaongezeka na Rushine ameongezeka hapo kwenye eneo la ushambulizi. Tumeona heda yake haikuwa na wasiwasi hata kidogo. Dada, mbona umenuna mno? Tabasamu kidogo. Anaitwa Jojo. Hey, Jojo relax. Yani umenuna kama vile una nani? Yani sijui umeelewa eh? Haya ni maisha mamangu. Relax, kamata mic ukiwa umerelax. Ukichoka unashusha mikono kidogo narudi ukiwa umeenjoy. Furahia kunihoji mama, sawa eh? Usiogope, usiogope. Kwa hiyo inatia matumaini kuona kwamba anafanya kazi yake ya msingi ya kulinda. Akitoka hapo anakuja kwenye kazi nyingine ya ziada ya kushambulia. Tumefurahi sana goli lake, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya NBC, anafunga goli lake la kwanza ligi kuu ya NBC, ni jambo la fahari kweli kweli. Lakini sasa maana yake ni kwamba tunapokuwa na mipira iliyokufa, tunapokwenda kushambulia, unakuwa na uhakika kwamba asipofunga Sowa atafunga Rushine, asipofunga Rushine atafunga Selemani Mwalimu, asipofunga Selemani Mwalimu atafunga Kantu. Kwa hiyo mnakuwa na variety kwenye eneo la ushambuliaji. Hilo ni jambo la kutufariji kweli kweli wana Simba, ndio maana tumefurahi sana sana. Lakini goli la Jean Charles Ahoua nalo limetufurahisha kwa sababu kiwango cha Jean Charles Ahoua kimeendelea kuwa kile kile cha ubora kutoka msimu uliopita. Na leo Jean Charles Ahoua amefanya mambo matatu makubwa. Kwanza ametoa assist kwa Rushine De Reuck, pili amefunga, tatu amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Ni mambo makubwa ndani ya mechi moja. Lakini kama haitoshi, kinachotufurahisha ni kwamba kiwango cha Jean Charles Ahoua kimeendelea kuwa kile kile. Ukisikia mtu anajitunza, basi ndio Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kujitunza, kiwango chake hakiporomoki. Hakiporomoki. Ni jambo la kutia faraja. Maana yake ni kwamba msimu huu tutaendelea tena kufurahia asisti za Ahoua, Tutaendelea tena kufurahia magoli ya Ahoua msimu huu. Kwa hiyo burudani na raha za Ahoua zitaendelea ndani ya Simba Sports Club. Ni jambo la kutia faraja. Bana mzee, umevaa jezi ya zamani kwa nini? Vaa jezi mpya. Hizi ziweke kumbukumbu. Au sio bana? Na wewe umevaa jezi ya zamani. Vaeni jezi mpya wanangu, au sio bana? Afu iso fake. Amna yenyewe ila ya zamani. Tuvae mpya wanangu, au sio bana? Wewe hapa unyama. Wewe unyama. Mechi ya Simba unavaa jezi ya Simba, sio ya Arsenal. Sijui umeelewa eh? Kila mtu avae jezi ya timu yake. Jezi ya Simba unavaa jezi ya mechi ya Simba unavaa jezi ya Simba, sio ya Arsenal. Mimi mwenyewe Arsenal. Lakini mechi ya Simba navaa jezi ya usichanganye nyekundu kwa nyekundu. Kila mtu ana nyekundu yake. Au sio mwanangu eh? Kwa hiyo kwa Jean Charles Ahoua tumefurahi pakubwa. Ameendeleza ubora wake. Lakini goli la Jonathan Sowa kusema kweli limetukata kiu kweli kweli. Binafsi nimefurahi sana Jonathan Sowa. Usajili wake haukuwa mwepesi, ulikuwa na vuta ni kuvute za hapa na pale, lakini bado kuna watu walidhihaki mchezaji wa Dezo, mchezaji wa Bule, mchezaji mara nidhamu, discipline, maneno yalikuwa lukuki. Kwa hiyo nilihitaji sana personally Soa afunge ili awazibe midomo watu, na leo amefanya unyama sana, amefunga goli, ameshangilia.
Na ameshangilia
Na kwa nini tunataka Soa afunge? Kwa sababu Soa ni mshambuliaji kinara wa Simba Sports Club. Unapokuwa na mshambuliaji kinara wa timu yako, ndio anatakiwa kuongoza kwenye kufunga. Hii inampa confidence, lakini kama itoshi, nyinyi mnakuwa mna uhakika kwamba mechi hii fulani atafanya ukatili wake. Kwa hiyo tumefurahi kuona Soa amefunga hii leo goli lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club, na tunaamini goli hili litaleta magoli mengi zaidi. Na mimi kila nikiangalia msimu huu si chini ya magoli 50 Simba Sports Club utafunga, ama magoli 100 msimu huu. Nakwambia
kwa namna ambavyo speed imeanza.
100 tunafunga vizuri tu, na naamini mfungaji bora wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne watakuwa ni Simba Sports Club. Hapo bado Selemani Mwalimu hajafungua turbo. Yes, naye akipata nafasi atafanya unyama. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli wana Simba hii leo tumeenjoy pakubwa sana. Kila ambacho tulitaka kifanyike kimefanyika. Timu kucheza vizuri imecheza. Watu wetu muhimu kufunga wamefunga. Unataka nini tena zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu? Swali jingine
Semaji, nimesikia pale mara baada ya Jean Charles Ahoua kufunga goli, mashabiki walisimama na kuanza kuimba MVP MVP. Ile inamaanisha nini?
ni MVP kweli. Kwa takwimu za msimu uliopita ambapo tuzo zitafanyika mwezi wa 12 insha Allah, hakuna mchezaji anayefikia takwimu za Jean Charles Ahoua. Anafunga, ana asisti na amekuwa bora sana. Ni MVP, ni MVP wetu sisi wana Simba, Jean Charles Ahoua. Maswali. Ndio bwana Fumbo. Imekatika swali?
Katika swali.
Fumo. Mwingine maswali.
Kulingana na performance.
Siwezi kusimama hapa mkaniuliza maswali mawili tu.
Okay, swali la Elie Mpanzu. Vipi kuhusiana na Elie Mpanzu? Inaonekana kama vile watu wanasema kiwango sio kama vile ambavyo walidhani.
Ya Elie Mpanzu lazima tuwe wa kweli, bado hajafikia ile top level yake ambayo sisi wana Simba tunajua. Uzuri ni kwamba Mpanzu kuna vitu ameshatuonyesha ana uwezo wa kufanya. Kuna ubora ambao sisi tunaojua Mpanzu anao. Msimu huu kwa mechi hii ya kwanza bado hatujauona huo ubora wake. Na ndio maana unaona hata walimu wanampa muda wa kutosha ili aendelee kuimarika na kurejea kwenye ubora wake. Na sio Mpanzu peke yake. Wapo wachezaji wengi ambao wameanza kwa level ya chini ambapo wanakuwa wanapanda taratibu taratibu. Kwa hiyo watu wasiwe na mashaka. Ameanza, unajua wachezaji wanatofautiana. Kuna ambaye kiwango chake kinaweza kikabaki pale pale kama Jean Charles Ahoua.
Kuna ambaye anakuja kiwango kimeongezeka zaidi, alafu kuna ambaye kiwango chake kinaanzia chini. Kwa hiyo Mpanzu ameanzia level ya chini, lakini anapanda taratibu. Sasa huyu bado hajafikia kiwango chake, leo ndo ametoa assist moja. Kwa hiyo anavyozidi kuimarika, anavyozidi kupata muda wa kucheza, fitness ikaimarika, atakuja kufanya bala. Na huu ndio msimu wa Mpanzu. Kumbukeni niliwaambia, kwa sababu msimu uliopita aliingia katikati. Msimu huu tumeanza naye kwenye nawai. Yake ni kwamba msimu huu Mpanzu ana muda mwingi wa kutosha wa kufanya bala kweli kweli.
Msemaji, tumeshuhudia pia.
Na yeye ni msimu uliopita alikuwa ni kinara. Hii inamaanisha nini?
Yana ameendeleza ubora wake lakini hawezi kumsifia peke yake kwenye eneo la clean sheet. Unasifia safu nzima ya ulinzi. Tumekuwa na safu bora sana ya ulinzi. Rushine Rock ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana, lakini Inspector Karabwa Shamo ameendeleza ubora wake. Jitu zito kweli kweli, linafika linachukua linaondoka, lakini kushoto na kulia kwa Nabi Kamara pamoja na kwa Shomari Kapombe, baadaye akaingia Duchu. Ni ulinzi wa kutosha ambao umemfanya Musa Kamara Spider kuondoka akiwa hajaruhusu hata bao moja hii leo.
Urejeo wa legend Mzamiru Yassin unazungumziaje?
Kurejea kutoka wapi?
Kurejea kwamba msimu uliopita hakupata nafasi, lakini tumeona mchezo wa leo ukiwa ni ufunguzi wa ligi kwa klabu ya Simba, ameweza kuanza katika mchezo wa leo wa kwanza kabisa kwa msimu huu kwa upande wa klabu ya Simba.
Hakuna mashaka ya kiwango cha Muzamil Yassin. Ni mchezaji mwandamizi mwenye kiwango kisichoshuka, na leo amepewa dimba la juu pale, amefanya kazi yake kwa dakika 45. Baada hapo akawapisha vijana kuja kumalizia nyingine ambazo zimesalia. Ni mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi chetu cha Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye amekuwa ni kiunganishi muhimu mno baina ya wachezaji wapya wanaokuja dhidi ya wachezaji wa zamani, na ni kiongozi vile vile. Anaweza asiwe nahodha kwenye bench, lakini ni nahodha muhimu mno kwenye kuweka kwenye kuweka equilibrium kwenye timu yetu. Na leo amepata dakika zake 45 za kiandamizi, amefanya kazi zake pale, na baada hapo akaingia Kante, akapokea kijiti, akamaliza shughuli, nyama ameondoka salama kweli kweli.
Na semaji, usiku mwema.
Meridhika.
Kesho tutakuja pale tutamalizana.
Bado hujamzungumzia Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala, eh?
Pasi yake ametoa pasi ya goli leo.
Ya, Elie Mpanzu na bado Elie Mpanzu hajafikia level yake ya msimu uliopita. Bado anaendelea kukusanya nguvu zaidi, lakini pamoja na kwamba bado hajafikia level yake ambayo sisi tunaifahamu, bado ameendelea kusumbua vile vile, na leo amefanya kazi kubwa, ametoa pasi kwa Jonathan Sowa, na lile goli la Sowa ukiliangalia vizuri, mpira alikuja akautuliza, afu ukapanda juu kidogo, alafu akageuka akapinduka akafunga, alafu alikuwa afunge jingine, kipa wa Fountain Gate akatema, akaja Morris Abraham akapiga kipa akadaka. Kwa hiyo Mpanzu bado anaendelea kuongeza ubora wake, na ndio maana unaona hata walimu wanampa game time ya kutosha ili tuweze kurejea kwenye ubora wake. Uzuri wa Mpanzu ni kwamba akiwa kwenye utimamu wake wa 30% mpaka 40% ana uwezo wa kufanya makubwa sana. Kwa hiyo kijana anaendelea kujiweka sawa sawa.
Malizia na Kagoma, naye ametoa pasi ya bao pia kwenye mchezo.
Ni nadra sana kumwona Kagoma akicheza kwenye final third ya mwisho ya mpinzani. Lakini leo amefika na ametoa pasi, na sio tu pasi, alichukua mali akakokota akafika mpaka mwisho wa mstari wa uwanja akapiga watu wakafunga. Ni ubora ambao ametengenezewa kwamba ukishamaliza majukumu yako ya msingi ya kukaba, nenda akatengeneze nafasi ya mabao. Ndio maana umeona baada ya kukaba akafanya pressing, akaokota mali, akatoa pasi ya goli, Simba ikapata bao lake la kwanza maridadi kabisa.
Shukrani sana.
Mmefurahi eh? Sasa ni